Magunia 931 ya bangi kavu iliyo tayari kusafirishwa yamekamatwa katika operesheni maalumu ya kusaka dawa za kulevya katika wilaya ya Arumeru mkoani Arusha, na ekari 953 za bangi mbichi ambazo ni sawa na gunia 4765 zimeteketezwa. Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya nchini, Aretas Lyimo, amesema watu 16 wametiwa mbaroni kwa tuhuma za kujihusisha na kilimo cha bangi ambayo ni dawa ya kulevya, na kuonya kuwa mamlaka hiyo itawachukulia hatua kali za kisheria wanaofadhili kilimo cha dawa hizo za kulevya. Mwandishi wetu Sechelela Kongola ana maelezo zaidi ya hii simulizi.
Operesheni maalum ya kutokomeza dawa za kulevya wilayani Arumeru mkoani Arusha. Kamishna Jenerali wa Mamlaka kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya nchini amesema zoezi hilo ni endelevu kwa lengo la kukomesha kilimo cha bangi mkoani Arusha.
Tumefanikiwa kukamata gunia 931 za bangi kavu ambayo ilikuwa tayari kusafirishwa, lakini pia tumeweza kuteketeza hekari 953 za bangi ambazo zilikuwa zimelimwa, ambapo tumekadiria katika hekari hizo gunia mbichi za bangi ni 4765 kwa makadirio kila heka moja kupata gunia 5. Lakini pia tumefanikiwa kukamata watuhumiwa ambao walikuwa wanajihusisha na kilimo cha bangi 16. Katika operesheni hii tumebaini kuwa wako matajiri walioko mjini Arusha ambao wanafadhili na kusaidia kilimo cha bangi. Bangi ikishakomaa wanakuja wanachukua, ndio wanaosafirisha nchi za nje na kusafirisha katika maeneo mbalimbali kuyauza. Watafute biashara nyingine ya kufanya.
Pia amesema wanashirikiana na mamlaka za serikali kutoa elimu ya kilimo cha mazao mbadala ili kukomesha kilimo cha bangi.
Pamoja na hiyo operation, tutatoa pia elimu kwa wananchi wote ambao wanafanya biashara ya zao la bangi ili waweze kulima mazao mbadala kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu, kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo.
Mmoja wa viongozi wa mila amesema kilimo cha bangi kimekuwa na athari kubwa kwa jamii yao na wapo tayari kuunga mkono serikali.
Analeta madhara kwa sababu hata sisi naona wamama ikiwaambia mama wewe, anasema ni eh? Hata sisi tunasema unaona, anaanika, naona mama imeshapata kichaa. Hata kama ikunyi lakini anafuta. Kwa hiyo hatutaki eti kitu. Nimeshaamua kabisa, wazee nimesema haitaoteshwa tena. Kijana akikataa kuja mkutano, tunaambia hama enda shamba lako. Hatutaki kusumbua kila siku.
Tunawapa ndani ya mwezi mmoja.